Habari bwana, uko salama?
Salama. Eh.
Kwani umelala?
Nimetulia.
Umetulia? Inaonekana usingizi ilikuwa imekuteka.
Nilikuwa nimetulia ndio nimetoka shambani.
Ehe, umetoka shambani. Kwani umerauka shambani saa 10 asubuhi? Usharudi tayari?
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 usiku shambani?
Eh.
Ai, nini unalima hiyo saa 8 usiku?
Si tunalima tukipanda mahindi.
Saa 8 usiku asubuhi.
Hata uogopi kafyu?
Hapana, hapa shambani ya kusini kwangu tu nalima, sio kwa mtu.
Na sasa unalima na taa ama unalima na mwezi?
Na tochi eh.
Wewe umekiuka.
Enyewe umekiuka.
Yako ni extraordinary.
Hii tunafaa tukupatie airtime ya Safaricom by the way.
Eh.
Hai! Sasa na hivyo ni daily, every day unarauka saa 8 usiku kwenda shambani.
Every day.
Saa 8 asubuhi.
Sasa tumetulia na mwenzangu hapa, kuna jamaa tunalima na yeye.
Mbona mmeamua kulima hiyo saa 8 usiku? Why?
Usiku ndio ng'ombe zinafanya kazi vizuri.
Oh.
Mchana jua ikiwa imewaka huwa zinachoka.
Ehe. Really?
Really. Siri ya ng'ombe ni moja, ng'ombe zinafanya kazi vizuri usiku kuliko mchana.
Ehe. Okay. Ah, basi yangu nitakuwa nairausha pia saa 8 usiku.
Hivyo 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 tu.
Kuna moja niko nayo studio.
Eh.
Nitakuwa nahakikisha pia imefika saa 8 usiku.
Shame on you. Shame on you.
Eh?
Eh.
Ama Mwashumbe.
Ehe.
Ama ndio maana ile ukichelewa usiku ukija nyumbani kwa bibi yako kwambia wewe ni ng'ombe.
Ehe.
Oh.
We, my brother.
Yes, yes.
At least today I've learned something by the way. Ng'ombe zinataka hiyo morning morning hivyo.
Hivyo ni ukweli.
Sasa naona umetumia SMS katika studio ya KesiMashinani kwamba uko na kesi.
Yeah. Niko na kesi ndugu yangu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Jina yangu ya ID ni Evans Oyugi na niko na jina ya nyumbani Benson Oyugi.
Ehe. Benson Oyugi.
Yeah.
So Benson Oyugi, kwa hivi sasa uko upande gani wa Kenya?
Niko Kisii County, Suneka.
Ehe. Suneka naijua hapo shopping center hapo njia ya kuelekea kama unashuka Oyugi zio
Kama unaenda Migori.
Migori eh. Hiyo hapo napajua Suneka vizuri.
Sasa niko Yabe location.
Yabe location. Sasa Benson Oyugi, shida ni gani?
Yeah.
Mbona umekuja kotini?
Bro, nimeshindwa mimi, niko na wife, niko na 4 years, tuko na mtoto mmoja.
Ehe.
Lakini amenitoroka tu 2 weeks ago.
Ehe.
Nimerauka tu hivyo nikienda shambani.
Ehe.
Na yeye ameraukia kwao saa 11 asubuhi.
Kwa hivyo ametoroka na unajua kwamba yuko kwao.
Yuko kwao saa hii.
Labda sababu ni gani ametoroka mpaka akaenda kwao nyumbani?
Sababu 2020 tumekuwa tukigombana, tukipigana kidogo sababu hataki kushika mimba.
Ndio. So mmekuwa mkigombana na kupigana kwa sababu hataki kushika mimba.
Anaendanga planning against my will.
Ehe. Ndio.
Sasa ndio maana najaribu kumuuliza, kumpembeleza ni nini shida, hataki kusema.
Kwa hivyo wewe unataka mtoto lakini yeye hataki kushika mimba.
Ndio hiyo nataka mtoto tuwe na second born, lakini yeye sasa hataki, na first born wetu ako na 3 years and whatever.
Ndio. O first born uko na 3 years, kwa hivyo unataka second born haraka haraka.
Yeah.
Lakini ngoja nikuulize aje my brother.
Yes.
Huyu ni mtu umekaa naye 4 years plus.
Yes.
Na kama kuna shida yoyote ama kama yuko na shida yoyote lazima unajua. There's no you will tell me that you don't know what is the problem.
Yes.
Mbona hataki kushika mimba? Hebu bila kunificha niambie shida iko wapi ndo tusaidiane Benson Oyugi bwana. Ni kwa nini?
Asemi ukweli, asemi shida iko wapi.
Na wewe unafikiria shida ni nini?
Sasa sijui haki, ndio maana nimeshindwa. Sasa ameenda kwao, hataki kusema, ametoroka sasa. Ameenda mpaka na mtoto, amechukua nguo zake zote.
Wewe uko responsible, unatekeleza majukumu yako kama baba wa nyumba na kama mwanaume wa nyumba.
Kila kitu, kila kitu.
Are you sure?
Niko sure kabisa.
So ngoja nikuulize aje.
Yes.
Hii story ya kwamba mnataka mpate second born mmekuwa mkizungumza kuanzia lini?
Kuanzia 2019 December.
2019 December. So mkiongea
Yeah, hiyo 2020 mzima amekuwa akijiplan bila mimi kujua.
ndio?
Yeye anaenda shindano, anajiweka, mimi sasa nikingoja date.
So ukimuuliza kwa nini mbona bana, mbona mama tuko katika hii safari ya kupata mtoto na sioni results, anakujibu namna gani?
Sasa unajua hapa anijibu, ananiambia tu aje, tutapata tu, tutapata tu.
Eh. Ehe.
Hivyo tu, yani hiyo ndio jibu ananipea.
So ulijua aje kwamba anatumia njia za kupanga uzazi kisiri?
Yani kuna venye unajua sasa nikikazia yeye kidogo, kuna venye huwa ananiambia sasa ngoja tu miezi 3 basi, nilikuwa nimeenda accidentally.
Mm. Eh.
Hivyo tu.
What are you suspecting?
Ni kama hataki kuishi na mimi ama ako na mwingine ama ni nini, sijui sasa haki.
Unajua mwanaume paka aseme ni kama hataki kuishi na mimi ama yuko na mwingine, huwa kuna kitu anashuku.
Umeona dalili nyingi.
Huwa kuna signs fulani anaona mwanaume.
Mm.
Je, kuna signs zozote umeona labda?
Sijaona signs ya mwanaume, lakini naona signs ya ni kama hataki kuishi kwangu.
Ehe. Ehe. Anaitwa nani?
Leonida Nyanjama.
Leonida Nyanjama. Wacha tumpigie simu.
Thank you.
Halo Leonida.
Eh?
Habari ya Leonida?
Si mbaya.
Uko salama?
Eh.
Haki mami, nimekutafuta.
Eh.
Sasa kile kitu naomba tafadhali nipatie tu dakika 5 tu zako please, tafadhali.
Eh. Eh.
So bwanako akakuja katika ofisi zetu.
Mm. Eh.
Bwanako Benson Oyugi.
Eh.
Sio ni mzee wako?
Hebu saa hii si yeye ako na simu, akikuja nitampea.
Eh. Huyo huwezi ni Nyanjama.
Mimi ni anti yake.
Anti Nyanjama.
Eh.
Ukweli?
Eh.
Kwani Nyanjama ameenda wapi jamani, nimemtafuta hivi?
Aki ametoka kiasi.
Oh my God, yuko pale ambao unaweza kumpatia simu?
Eh, ni mbali, ana mpigie kitu kama saa 2:30 hivi.
Saa 2 sasa anti, unimpigie kama saa 2:30 usiku.
Eh? Eh, saa 2:30 ameenda kazi, anarudi saa 2.
Ngoja nikuulize aje anti yao Nyanjama.
Eh. Eh.
Unajua kwamba Nyanjama alitoroka kwa bwanake?
Eh, ninajua.
Kwa nini alitoroka kwa bwanake?
Si ni makosa tu, lakini watarudiana, si eti ameenda kabisa.
Makosa ni ya nani? Ni ya bwana ama ni ya Nyanjama?
Sasa unajua watu wakikaa wawili
Ehe.
Mm.
na sisi tukae kama wazazi, ndio tutasikia ni nini, ni nani mwenye makosa.
Lakini
Sasa ndio tuongee maneno ishe.
si lazima amekuja pale akakwambia, oh, mimi nimetoroka kwa bwana kwa sababu ya 1 2 3 4 5 6.
Bwanake ndiye amekwambia hivyo?
No, bwanake alikuja kwa ofisi zetu.
Eh.
Oh, anasema yuko na wasiwasi, hajui bibi yake yuko wapi. We bibi anakuambia shida ni nini?
Ni ugomvi tu ilikuwa kiasi.
Ugomvi ni wa nini jamani?
Sasa haki mambo ya watoto hatuwezi jua.
Eh?
Ingekuwa huyo bwana akakuje mpaka nyumbani tukae chini ndio waongee, tusikie ni nini ilikuwa, ilianza aje na ilienda aje.
Eh? Ai, lakini hata pia na wewe pia anti pia wewe Nyanjama tu amekuja tu umemkatalia. Nyanjala amekuja tu, Nyanjama amekuja tu umemkatalia nyumbani, hata hutaki kujua ni aje.
Sasa kweli mtoto akitorokea kwao unaweza mfukuza?
No, huwezi mfukuza, lakini angalau unataka kujua kwamba huyu ni mtoto ambaye ameolewa, mtu ambaye yuko na familia yake na bwanake, angalau unataka kujua kwa nini.
Ni sawa, ameolewa, lakini sisi si eti tumewachanisha.
Ehe.
Hatujawachanisha kabisa.
Kwa hivyo amemwambia kwamba atarejea kwake nyumbani.
Eh, lakini kama bwana yake akikuja waongee.
Bwanake akikuja ongee.
Eh.
We Benson,
Yes.
Eh.
anti yake unasikia vile anavyoongea? Hebu ongea na anti yake.
Nasikia, lakini hiyo ni yeye kweli, sijui kama ni yeye.
Ongea na anti yake. Ongea na anti yake.
Hello.
Eh.
Habari?
Mzuri.
We ni anti yake nani?
Aye peni.
Oh.
Noroche.
Ning'o gukwana?
Nyanchama takarango watebinde Nyanchama takani tikoirana.
Ning'o rendo gukwana tokorante birieta.
Kiswahili pia si tuongee tuelewe Kiswahili, Kiswahili.
Nje Salome.
Salome.
Eh. Nyanchama takani tikoirana.
Ngasi kie yake ndanga jiare.
We tuongee Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili tuelewe.
Osokirake.
Ameenda kazi gani hiyo?
Gasi yogokomera mugondo.
Oh, ameenda kupanda.
Eh.
Ndio unasema hataki kurudi eti, atakataa kurudi eti?
Achachara akana koirana.
Eh.
Takani tikoirana gaki naye osiregeti gocha mugambe muigwana irane bono Nyanchama gaki ngai agochi.
Sasa wacha mami, anti, wacha nikuulize swali aje?
Nyanchama naende nagwanchete. Hmm? Eh.
Naweza kuja hapo tuanze kuongea maneno ya mimba, maneno ya kushika mimba tuongee kwa wazazi. Ni nini hiyo kwa sasa?
Itabidi sasa tutafanya aje aki?
Ibidi nikuje kukaa kuongea maneno ya kushika mimba, hiyo ndio kiini, hiyo ndio shida. Yaani kitu tungekaa chini tuongee kama wazazi, kama familia tumalize. Nikuje tu tukae na mzazi, baba yake na mama yake kuongea maneno ya kushika mimba.
Iga Nyanchama akane tutari komwachanda.
Sasa yeye amekuwa akijipanga kisirisiri, amekuwa akienda shindano kisirisiri bila mimi kujua.
Eh.
Na hiyo ndio kiini, hiyo ndio shida tumekuwa tukiulizana 2020, tumekuwa tukigombana mzima.
Eh. Mm.
Hiyo tu ndio imemtoa kwangu nyumbani saa 11 ya asubuhi, amekuja hapo kwenu. Sasa Hata nyinyi niambie, nyinyi amewaambia nini?
Na bagototebia igo lakini bono esi bono tagotiga esindani gaki sindani tebwati bokong'u na omonto akore emiaka 20 naende abanda.
Sasa huyu mtoto wetu mkubwa ako na miaka 3 saa hii. Na nimemwambia tu vizuri, wacha tupate second born. Yeye anaenda shindano bila mimi kujua, bila mimi kuniambia.
Noroche.
Sasa hiyo kuuliza ni makosa.
Aya mbuya kobori. Mbuya kobori, mbuya kobori tari bobe omanyete naende esindani nero gokora emiaka emenge gochia yareta eshida. Lakini rende onye kere yaikire ng'a yaikeire igo nabo erakwanerwe buya akwanerwe ng'ora atige. Sindani teri sindani egokora miaka minge nabo egokoretera cancer, gose ekoretere tonyora omwana totally.
Sasa kama Ndio nauliza aje? Nyinyi kama anti ya, wewe kama anti yake na mama yake yuko na baba yake yuko, amewaeleza haya, nyinyi ni nini mmemuadvise?
Gaki intwe twamotebeti chwera agoteba, na batweresete igo lakini agoteba ng'ochiche mpaka ka, mokwanere amang'ana aywo igoro yeyende eywo rende onye agakara ororo tomotebi bono akoenda atige gose naki ekoba lakini amang'ana aywo omanyete naye obosoku gokwana ase abaibori by the way.
Sasa hiyo ndio maana mimi siwezi kuja hapo, ndio maana siwezi kuja.
Bono
Hiyo aibu yote mimi sitaki.
naki bono ogocha goikaransa emesa gokwana ng'a bono natagete abenda tatageti gaki egento eki na egekong'u.
Oi, Benson.
Yes, baba.
Benson.
Yes.
Anti ngoja kidogo, ngoja, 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 ngoja kidogo.
Egento eki na egekong'u.
Anti ngoja kidogo.
Egento eki na egekong'u lakini bono inche gaki bono timaeti na Nyanchama naki okomotebia.
Anti. Anti. Ngoja kidogo. Benson.
Yes.
Sawa.
Okay, anti anakuambia aje Benson?
Anasema eti alienda hapa akawaeleza hivyo, lakini sasa hiyo Nyanchama anasema nitoke kwangu niende mpaka huko kwao, tukae kwa meza tuongelelee hiyo maneno ya mimba.
Kwani Benson huwezi fanya hivyo?
Ati hiyo ni aibu, ni aibu ndugu yangu, ni aibu kubwa sana kuenda kuongelea eti mimi nataka mtoto, yeye hataki mtoto kwa wazazi, baba yake yuko, mama yake yuko na hao majirani maanti zake. Hiyo ni aibu kubwa, hiyo sitakubali, sitafanya.
Sasa kama Benson, kama watataka hivyo ndio upate bibi, itakuwa namna gani?
Yes. Yes.
Itabidi uachane na bibi ama?
Sasa unajua mimi najua ndio maana nimeleta kwenu nyinyi mni advice.
So we fanya hivi Benson, eh?
Yes.
Na ukipiga simu zako anashika.
Nikipiga nashika. Hata sasa hivi nikiweza kupiga naweza shika, lakini sasa unajua sijawahi piga simu.
Yeye anashika simu. So we fanya hivi, akikuja kutoka shambani, mpigie simu mwambie unataka mkutane muongee nyinyi wawili kwanza.
Aepeni, aepeni.
Kama it's possible. Auntie, ngoja nikuulize aje auntie. Je, itakuwa kuna makosa yote Benson akitaka kukutana na bibi yake waongee?
Aina hata msichana atakataa kukataa na yeye waongee, lakini msichana anataka kwanza huyu bwana akakuje mpaka nyumbani ndio waongee.
Na Benson amesema kwamba hata kuja nyumbani kuongea mambo ya mimba.
Ni ukweli hiyo maneno ni ya aibu. Sasa utaongea aje kwa papa mkwe? Hiyo maneno ni aibu sana. Sisi kama Wakisii, hiyo maneno ni ngumu sana kutamka, ni ngumu.
So kama wewe unajua kwamba ni maneno ya aibu na Benson hawezi kuja kwa father in law kuongea stories za mimba, wewe una advice namna gani? Una advice aje msichana wenu?
Sasa sisi tumemwambia kama ingekuwa ni uwezo akuje mpaka nyumbani, hiyo si maneno ya kuongea, wao wenyewe waongee, waseme sio maneno yao tu ya kushika mimba nini nini na nini.
Benson, nakuuliza kwa mara ya pili,
Yes.
Lakini sasa msichana hataki.
unaweza kwenda kwao?
Wao haki siwezi enda, labda nimtafute kando kwa simu ama kando kando mimi na yeye, lakini sio kwa wazazi.
Auntie, Benson amesema kwenu hata kanyaga hata iweje, lakini msichana wenu mnaweza kumruhusu akutane na Benson hata kama ni town, waongee maneno yao. Is it possible?
Hapo itakuwa poa.
Hiyo itakuwa poa. So utamwambia msichana ama Benson amwambie?
Lakini kwa wazazi ni ngumu. Sasa Benson wataongea tu na msichana.
So we msichana akikuja utaongea naye aje auntie leo?
Mwambie hata we mwambie tu.
Nitamwambia Penny amepiga simu, nione kama wataongea na yeye, kama wakiongea waongee.
Wewe unataka aje auntie?
Kuna mambo ingine haki mzazi hawezi ingililia kati.
Auntie, wewe unataka aje? Unataka msichana wako aregee kwa bwanake ama aendelee kukaa nyumbani?
Sasa unaona uamuzi ni uamuzi. Sasa mimi hata nikimwambia aende na akatae, sasa haki nitafanya aje?
So uamuzi nao wawili wataamua. So Benson,
Wao wawili ndio wataamua.
Yes.
kile kitu itakuwa, tafuta bibi yako, mpigie simu, mwambie mnataka mkutane muongee, alafu muongee maneno myasuluhishe nyinyi wawili.
Yes. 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 Yes.
Because at the end of the day, problems za bwana na bibi zinasolviwa na bwana na bibi.
Hey. Sasa nimeshukuru, nitamtafuta basi.
We mtafute uone vile tunaweza kusuluhisha. Ikileta noma zaidi, bring the case back.
Okay.
Sawa sawa?
Okay.
Kwa mpigo tena zaidi. Thank you very much Benson.
Nashukuru sana Radio Maisha, nashukuru sana haki.
Karibu sana Benson. All the best my brother.
Thank you, thank you.
You too, bro.
Asante sana. Ama ni aje, si ndio prosecutor?
Lakini Waafrika tu pia wenyewe tumejiwekea yani mila mila zingine tu zinatufinyilia. What's wrong? Hey dad, your daughter doesn't want me to put pregnant. Wazungu najua wanaambiana tu easy tu. Easy tu na wazungu hawamind wajua.
Unaongea tu na father in law.
Wazungu hawajali sana yani.
Your daughter does not want me.
Sisi
Yeah.
Lakini sisi ndio watu tumejiwekea mazetu, tunaona ni aibu kitu gani surely. Mambo nendeni mkojaza ulimwengu, unajazwa na nini? Na vibofu ama na BBI? Ni hivyo.
So kwa sababu bwana prosecutor haiwezekani. Kwa hivi sasa itabidi bado tudili na mila.
Itabidi.
So ni Benson akutane na ameitwa nani? Na Njama.
Anaitwa Nanjama.
Waongee, waone vile kilivyokwenda.
Sure.
Ama aje?
Kwa mpigo.
Court of Appeal, sijui maoni yenu ni gani bana? Tupatieni maoni yenu. Hii inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.